Seneta wa kũrĩa Kiambu etagwo Karũngo wa Thang'wa. Na twambe thome mohoro.
Ukiri mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ mohoro kuma gũkũ mwena wa Murang'a ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Harambee! Harambee! Murang'a mpo? Nenywe. Mimi nawapenda sana. Tondu nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte itua na mũgakira na mũkaiga ngoro-inĩ. Na nĩ ndĩramenya mũtwe-inĩ yanyu thaa ici rwĩmbo rũrĩa rũrathaka no rũmwe. Nĩ mũĩ nĩ rũrĩkũ? Ithe mũtiũĩ nĩ rũrĩkũ? One term. Kwa hivyo nikisema harambee unarudisha vizuri sana. Harambee! Harambee! Sasa niliona sababu Riggy G amesema one term. Wao wameanza kusema one more term. Na sisi tunachukua hiyo one more term, tunaongezea hapo juu, tunasema no more term. Si mambo ndio hiyo? Wakiweka tunaongezea, wakiweka tunaongezea, sababu wao tumeamua hatuwezi kaa nao vile maisha imekuwa, si ndio? Your Excellency the Deputy President, huyu ni legitimate Deputy President of the Republic of Kenya. Waheshimiwa wote ambao wako hapa pamoja na Mheshimiwa Grace Seti ambaye ametualika hapa na watu ya Murang'a, mimi ningetaka kusema ya kwamba sijawahi ona, na mimi nishaikuwa MCA wakati mmoja, rekejeria na Gikuyu, ndirĩ ndona atĩ mũndũ hete MCA gĩtĩo ta ũrĩa Riggy G ahete ma MCA gĩtĩo. Ati MCA no awetanĩte na Riggy G agoka. Si inamaanisha anasikiza ground. Na ndio maana natangaza nikiwa hapa Murang'a, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe umerarua hii mtu inaitwa Kasongo, sasa anaenda agikuruma. Wewe umerarua yeye mpaka mwisho, Wakenya wataki kumuona. Na hatuwezi kubali ati wewe umerarua yeye, wewe umemaliza yeye, alafu watu wengine waanze kusimama president. Hapana, lazima Riggy G ukuwe kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mambo ndio hayo? You are the presidential candidate ambaye wewe watu wote watataka kuchagua. Ya mwisho nikimalizia, mimi watu ya Kiambu wameniambia wanakuunga mkono, na wengi wameingia chama cha DCP, wako kule ndani, na wameniambia ukiandika manifesto, sababu ulituambia pale Nairobi when you are unveiling the party, ulituambia chama unaanzisha rasmi tarehe 4 mwezi ujao wa Juni, na watu wote wamealikwa. Sasa wameniambia watu wa Kiambu, ukiandika manifesto ya chama, ndio sasa wakuje wote pale pa education, uandike DCP italeta free secondary education. Simama ndio hayo. Na pale pa kufanya kazi, Your Excellency, uandike pale chini ati payslip ya kila mtu ambaye anafanya kazi, ile pesa anakatwa ya SHA itapunguzwa, ile anakatwa ya affordable housing itapunguzwa, ile anakatwa ya PAYE itapunguzwa, ile anakatwa ambaye kiholela holela itapunguzwa. Si tumwambie hivyo hata Murang'a? Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Na mwisho kabisa, ningetaka kuambia yule mtu ambaye hajui Kiingereza, ule anaitwa Sudi. Mnamuona? Yule anakaribiaka kamera sana. Kwanza ukiongea kwa TikTok bwana, aenda nyuma kidogo bwana. Wacha kukuja hapa sana, wengine we wacha. Ningetaka kumjibu sababu ameambia Riggy G aache kuwakumbusha mambo ya 2007. Munasema tusiwakumbushe mambo ya 2007 sababu mnajua vile mlifanya. Munasema tusiwakumbushe sababu mnajua vile.
Hatujawahi sahau, na ndio tunawaambia sababu Wakenya wamechoka, wacheni kuambia Wakenya ambao wameishi upande wa Rift Valley ati wasipochagua Ruto mtawafukuza huko. Wacheni hiyo siasa. Riggy G aliwakumbusha akawaambia ya kwamba muache siasa ambayo ni ya ukabila ya kutaka kufurusha watu makwao, na ndio alisema mkiiba kura, sababu ndio mnapanga kufurusha watu. Sisi hatutaki mfurushe watu na hatutaki watu wauawe. Watu wa Murang'a makubaliana na mimi, matikorage andũ aitũ na matikahũre andũ aitũ, na tũramaririkania 2007 tondũ nĩo mabangĩte raundi ĩno. Tũtirametigira, tũtikũbanga maũndũ, no one term is real. Harambee! Asanteni sana.
Nataka nihakikishie Seneta Karungo wa Thang'wa kwamba wakipanga kufurusha watu wetu kule katika mkoa wa jimbo la Ufa, kwamba wakumbuke mahakama ya kimataifa ya jinai, International Criminal Court, bado ipo na kesi ambazo rais alikuwa nazo hazikumalizwa, zilisitishwa tu. Kwa hivyo wakijaribu wakumbuke ICC ipo. Karibu sana Senator wa Nyandarua Methu. Pigieni Senator wa Nyandarua Methu makofi.
Asante sana. Murang'a oye! Murang'a oye! Ejo kana ndakenjwo? Ejo kana ndakenjwo? Ejo kana ndakenjwo? Nimeshukuru sana Your Excellency the Sixth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na viongozi wengi ambao wamekuja hapa, Mheshimiwa Grace City. Ona ni ndikwenda kũraihia mĩario tondũ ndaigua nĩ mũhũtire na mũtihũtĩte aiki, ona niĩ ndĩ o mũhũtu. Rĩu nĩ tũkĩrĩkia mũcemanio tũinũke tũkarĩe tondũ nĩguo gũkĩhana, na nĩ niĩ ndĩ mũgeni. Rĩu ageni no nginya mũkĩmarore. Atumia acio mwatũhe ũcũrũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũrore wega mũno. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, nimesikia umesema ati wakati tulisema one term, hiyo watu ya Kasongo walisema ati wanataka one more term. Kama kabisa wanataka one more term, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tukikuchagua kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya 2027, utapatia President William Ruto one more term. Hiyo term yake ya pili atamalizia jela. Umweke jela kwa sababu yeye ni mwizi, ni muuaji na ni takataka. Murang'a oye! Kama anataka term ya pili tutampatia, lakini atamalizia jela. Na mimi sitaki niseme maneno mingi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona wale watu ambao wao na shule ni hawaelewani. Mmoja anaitwa Oscar Sudi, ati amekasirika sana kwa sababu ulitaja maneno ya 207. Ile kitu tunataka tuwakumbushe, mambo ya 207 ni sawa sawa. Wakati Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walishikana, walituambia tuwasamehe, na ni sawa, tuliwasamehea. Kitu hatuwezi fanya ni kusahau, kwa sababu hapo ndani hatuwezi sahau. Hapo ndani ya kanisa hapana miti, hapana makaa, hapana kitu kingine ilichomwa, ni watoto wetu ambao walichomwa hapo ndani, na hakuna siku moja tutawahi sahau. Na mtu mwenye anapanga kuiba kura, anaweza iba kura ya mtu mwingine, anaweza iba kura ya Raila Odinga, anaweza iba kura, lakini Rigathi Gachagua hawezi iba hii mtoto.